Wateja adira, wateja nguo.
Ewe mwanafamilia wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kukuletea matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii na kote duniani kiujumla, basi na leo nimekuandalia makala hii fupi kuhusiana na jiji letu la Dodoma. Na kitu ambacho ningependa ukifahamu kwa siku ya leo ni kuhusiana na eneo moja ambalo huwa linajulikana kwa jina la Nyerere Square. Na hiyo yote ni kutokana na sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo iko mahali pale. Mahali pale pamejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali kufikia pale na kupiga stori mbili tatu na wenyeji wao, lakini pia kutokana na mazingira ambayo yametengenezwa mahali pale, ni sehemu ambapo panavutia sana. Kwa wale ambao wamewahi kufika, basi watakubaliana na mimi kwamba Nyerere Square ni moja kati ya sehemu ambazo huwa zinavutia sana watu wengi ambao wanatoka katika mikoa mingine na kufikia pale Dodoma. Na kitu ambacho ningependa ufahamu kuhusiana na Nyerere Square ni pale ifikapo saa 10 jioni, pale ndipo Nyerere Square inaanza kuchangamka, kwa sababu watu mbalimbali wanafika katika maeneo haya kwa ajili ya kufanya biashara, na biashara ambazo huwa zinafanyika hapa, kuna biashara za kuuza viatu, nguo na aina nyingine nyingi za biashara, ikiwemo kuuza mishkaki, na watu wanajipatia pesa yao ama wanajipatia kipato kupitia biashara hizi ambazo wanakuwa wakizifanya katika maeneo haya ya Nyerere Square. Na watu huwa wanaweka chini biashara zao, kwa maana ya nguo huwa zinamwagwa chini, na nguo hizi ni nguo za mtumba, lakini pia viatu huwa vinamwagwa chini ambavyo pia ni viatu vya mtumba. Lakini licha ya kuwepo na viatu na kuwepo na nguo, kuna watu ambao pia wanakuwa wakizunguka wameshikilia nguo ama viatu wakiwa wanawauzia watu ambao wanafika katika maeneo haya kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya kununua nguo ama viatu ama bidhaa nyingine zikiwemo mikoba, saa, eleni na mishkaki pia bila kusahau. Kutokana na umaarufu huu wa Nyerere Square umekusanya wanafunzi wengi kutoka vyuo mbalimbali vya hapa mjini, ikiwemo St. John University, ikiwemo Dodoma, ikiwemo Mipango na matawi mengine kama vile CBE na vyuo vingine vingi ambavyo vipo katika jiji hili la Dodoma. So watu wa Dodoma wanajivunia sana vyuo hivi kuwepo mahali hapa kwa sababu vinasaidia sana katika biashara zao kuenda sahihi kama vile ambavyo huwa wanataka.
Haya, humu ndani 2,300, moja 2,000.
Kutokana na hivyo, hizi video ambazo naziona ni video ambazo zilichukuliwa mida ya usiku, pindi ambapo biashara sasa ndo imechanganya na watu wengi wanaendelea kufanya biashara zao, na wengine wananunua, wengine wanauza. So haya yote ndiyo ambayo yanaendelea pindi ifikapo jioni katika maeneo haya Nyerere Square katika jiji hili la Dodoma. So karibu wageni ambao mnapenda kutembelea Dodoma na mje kushuhudia kile ambacho huwa kinaendelea ifikapo mida hiyo hapa Nyerere Square.
Na kutokana na umaarufu wa eneo hili, watu wamekuwa hawakauki hapa Nyerere Square. Kutokana na kipindi cha mchana, watu wanakuja kupumzika na marafiki na kupiga stori mbili tatu kutokana na kuvutia kwa mazingira haya ya Nyerere Square. Lakini pia ifikapo jioni, watu huwa wanakusanyika kwa ajili ya kuja kutafuta bidhaa zao ambazo wanakuwa wakizihitaji ama mahitaji yao ya muhimu ambao wanakuwa wakiyahitaji. So kutokana na ishu hizi ambazo huwa zinakuwa zikiendelea hapa Nyerere Square, na hivyo kwa sasa hivi kuna screen kubwa ambayo imekuwa ikiwavutia watu wengi sana kusogea mahali pale, kwa sababu watu kwa sasa hivi wanaweza kusikiliza taarifa ya habari wakiwa Nyerere Square. Hivyo serikali imeamua kurahisisha mawasiliano ama kupata taarifa ya vitu mbalimbali wakiwa hapa hapa wakiendelea kufanya biashara zao. So hivyo basi, hii ndiyo makala fupi ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo kuhusiana na jiji letu la Dodoma pindi ifikapo jioni, mitaa ya Nyerere Square. Unakaribishwa sana Dodoma ili na wewe uje kushuhudia yale mazuri mengi ambayo yanapatikana katika jiji hili. Pia unaweza kuacha komenti yako hapo chini kwa kuandika kitu chochote ambacho wewe unakifahamu kuhusiana na jiji letu la Dodoma. Lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea katika ukurasa huu. Chao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.